Na ripoti kutoka Mlimani City na ninakwambia wakati wa Mungu ni sasa. Theme ya wakati wa Mungu 2023 ni so much more. Mungu ametufanyia mambo mengi sana makubwa, lakini bado tunamtamani, bado tunataka kumjua zaidi, bado tunataka kumuelewa zaidi. Na wewe hapo ulipo, tafadhali naomba ujiongee, uje usikie kile ambacho Mungu anafanya. Kuna watumishi wa Mungu wengi sana ambao wame line up siku ya leo ndani ya Mlimani City. Kwa hiyo tunajua kabisa kwamba mambo yatakuwa ni mazuri kabisa. Niko na watumishi wa Mungu wengi, nina wageni wengi ambao wako hapa na nitaanza kuzungumza nao ifuatavyo. Kuna mdada mmoja, mwanadada mzuri kabisa, au simama upande huu niweze kupiga story na wewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amina, Bwana Yesu asifiwe.
Amina, mzima kabisa.
Mzima kabisa.
Unaitwa nani?
Naitwa Hilda Kimario.
Hilda Kimario, this your first time au ulishafika? Kwa sababu hii ni wakati wa Mungu season 2. Season 1 ulikuwepo?
Season 1 ilikuwepo.
Ulikuwepo, and how was it?
It was fantastic.
Yeah.
Yes.
Sasa leo unategemea nini ndani ya wakati wa Mungu?
Yaani leo nimekuja na nimemwomba Mungu kabisa nije nimuone kwa upande mwingine kwa sababu amenilinda kuanzia Januari na sasa tuko Disemba. Hakika Mungu hajawahi kushindwa na nimekuja kuondoka na ushuhuda wangu, kuondoka na miujiza wangu, nimeushika mkononi.
2023 ukiulizwa what did God do and what are you expecting kwa mwaka 2024 utasema nini?
Hakika Mungu amefanya mengi sana ambayo huwezi kuyaelezea, yani ukaliweka kama moja, ila nimeona mimi kuanzia Januari ameniepusha na ajali, amenipa afya njema, amenilinda na leo niko hapa na kuja kumsherekea yeye. Japo mengi sana amefanya na natamani ningetoa ushuhuda siku moja, lakini namshukuru sana kwa 2023, 2020, 2024 na hakika kwamba yako makubwa zaidi ambayo yanaenda kutokea katika maisha yangu na Tanzania kwa ujumla.
Asante sana, you look amazing. I love the dress. You look like you're going to church. Umependeza. I like your hair. You are beautiful. Mungu akubariki. What do I say? Than saying Merry Christmas and a prosperous 2024.
Thank you, you too.
Amen. Asante sana. Wow. Okay. Na kaka mmoja ameingia. Amazing. Naomba ukae upande wangu wa kulia tafadhali. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Hii tag inasemaje? Wakati wa Mungu. Kwa hiyo ina maana you are uko kwenye protocol.
Kitu kama hicho.
Bwana, that's beautiful. Mzima za masiku.
Mzima kabisa. Salama kabisa.
Okay, tell me, wakati wa Mungu mwaka jana, were you here?
Yes, I was here.
And what happened?
Of course, Mungu alijitokeza kwa namna ya kipekee kabisa na watu walibarikiwa sana. It was really marvelous.
Okay.
Yeah.
And artist walikuwepo mwaka jana ni wale wale mwaka huu au tumejaribu kubadilika kidogo?
Yeah, naona tumebadilika, tumeenda kimataifa kidogo. Nimemwona kakaangu Patrick Kubuya yupo, so I am sure mambo yatakuwa mazuri zaidi.
Okay.
Yeah.
And what should we expect? Kuna watu wanakutazama sasa hivi kutoka Upendo TV, wanajiuliza uliza, should I not? What do we tell them?
The truth is, if you don't come, you are missing out. Yani you are really missing out. Kwa hiyo kama bado unajiuliza huko nyumbani, hakikisha oga, vaa, pendeza, njoo.
Oga, vaa, pendeza, njoo na moyo wako uwe safi kabisa. My dear, I wish you all the best. 2023. Mungu amekutendea nini? Ukiulizwa kitu, I know amefanya mengi, lakini kitu gani kikubwa ambacho Mungu amefanya 20?
To be honest with you, Lilian, I think 2023 nimemwona Mungu kwa namna kipekee sana. Amejifunua kwenye maisha yangu. Kwa sababu maombi yangu yalikuwa nimjue Mungu zaidi na nimemjua Mungu zaidi. Yeah.
Safi sana. And what are you expecting in 2024?
I say 2024 kingdom expansion. Yeah, kingdom.
Vizuri. Bestie, umeoa?
Of course nimeoa.
How many kids?
One.
Okay. Ongera. 2024 kuna mwingine anakuja. In Jesus' name.
Amen.
Amen. Asante sana. This is Lilian.